Lamma kasat qulubu al-abnai, pindi nyoyo za watoto zilipokwenda kuwa ngumu na susuwavu. Asbahna nara fi shawari'ina, tumepambaukiwa leo tunashuhudia na kuona katika mabarabara yetu, man yasubu abahu wa yashtumu, tunamuona yule ambaye anamtolea maneno machafu baba yake na kumtukana, bianwa'i sibabi washatmi, aina mbalimbali ya maneno machafu na matusi mbalimbali. Fakullu baitin min buyuti almuslimina alyawma dakhaltahu, kwani kila nyumba miongoni mwa nyumba za Waislamu ambazo utaziingia leo, tasma'u ahaditha min aluquqi, unakwenda kusikia hadithi za kugombana na wazazi wawili. Kila nyumba utakayoingia leo, lazima mzazi ana shauku ya kukueleza utovu wa heshima na adabu wa watoto wao. Wa hadha laysa min dinina, na hili jambo halipo katika dini yetu. Fanahnu umirna bibirri alwalidaini, sisi tumeamrishwa tuwafanyie wema wazazi wetu wawili. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema kwenye kitabu chake, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Hakama wa amara, ametoa amri na amepitisha Allah jalla fi ula hukumu yake juu ya kwamba usiabudu chochote isipokuwa Allah jalla fi ula. Baada ya hapo tu, wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili kuwafanyia wema. Angalia, amri ya kwanza ni ibada, kumpwekesha Allah jalla fi ula. Baada ya pale tu Allah amefuatisha wazazi wawili tuwafanyie wema. Kaangalie Suratul Isra aya nambari 23. Wakad ja'ala Allahu albirra bilwalidaini, na hakika Allah amejalia pindi unapowafanyia wema wazazi wako wawili, baban lilfawzi biridahu jalla wa ala, ni mlango wa kufaulu kupata radhi za Allah jalla fi ula. Wakati ule unapowafanyia wema wazazi wako wawili ni mlango wa kufaulu kupata radhi na kuridhiwa na nani? Allah jalla fi ula. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, ridha rabbi, radhi za Mola wako, radhi za Allah jalla fi ula, fi ridha alwalidaini, zipo katika radhi za wazazi wawili. Yaani wakati ule baba na mama wanapokuridhia, wanapokukubalia yale unayoyafanya ni sahihi, wakawa na tabasamu, wakawa na furaha juu yako, wakakukubali kama wewe ni mtoto wao, wallahi wakati ule Allah anafurahi na anakupa radhi zake kwako. Wasakhatuhu fi sakhatihima, na hasira za Allah zipo katika hasira za wazazi wawili unapowakasirisha. Wazazi wawili wakikasirika juu yako wewe, fahamu ya kwamba una hasira za Allah jalla fi ula. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu Tirmidhi kwa nambari 1899. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 3507. Wa birrul walidain, na kuwafanyia wema wazazi wawili, min ahabbil a'mali ila Allah, ni miongoni mwa amali ambazo zinapendeza zaidi kwa Allah jalla fi ula. Wa afdaliha ba'da salah, na ndiyo amali bora baada ya sala. Suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa na sahaba wake, ayul a'mali ahabu ila Allah ya Rasul Allah, ni ipi amali ambayo ni bora na inapendeza zaidi kwa Allah jalla fi ula? Qala, akasema Mtume, As-salatu ala waqtiha, ni pindi unapoitekeleza ibada ya swala kwa wakati wake. Na hapa ndio tunafeli wengi sana. Badala kutekeleza ibada ya swala katika wakati aliyotupangia Allah, leo sisi ndio tunampangia wakati Allah wa kuitekeleza ibada yake. Labda nikwambie kitu ndugu yangu, unapoamua kuitekeleza ibada ya sala kwa wakati wake, unamfurahisha Allah na ufahamu ya kwamba haumzidishii Allah kwenye ufalme wake chochote wakati unaitekeleza ibada ipasavyo. Na wakati ukiamua kuiacha swala kuiswali kwa wakati wake, fahamu humpunguzii Allah chochote katika ufalme wake. Shida ni mimi na wewe ambao tunampangia Allah wakati kwenye ibada ya nini? Ya sala. Qala thumma ayu, akasema huyu sahaba, kisha ni amali gani ambayo inapendeza zaidi kwa Allah jalla fi ula? Qala birrul walidain, akasema baada ya swala hiyo ni amali ya kuwafanyia wema wazazi wawili. Qala thumma ayu, akasema kisha ni amali gani nyingine? Qala, akasema Mtume, aljihadu fi sabilillah, ni kupigana jihadi katika njia ya Allah jalla fi ula. Rawahu al-Bukhari. Hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 2782. Muslim kaipokea kwa nambari 85. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwenye kitabu hicho, ni hadithi nambari 1. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, fabirru alwalidain, kuwafanyia wema wazazi wawili, muqaddamun hatta ala aljihad fi sabilillah, imeitangulia au imetangulizwa jihadi ambayo ni ya kupigana katika njia ya Allah jalla fi ula. Ma yadullu ala idami haqqi alwalidain, huu ni mwongozo na dalili tunaonyeshwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba haki ya wazazi wawili ni bora zaidi kuliko jihad. Wayuakidu hadha, na inatilia nguvu na mkazo jambo hili, anna rajulan, sikiliza maneno haya, hakika ya mtu mmoja, jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallama, alikuja mpaka kwa Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, fastaadhanahu fil jihadi, akamuomba ruhusa ya kwenda kupigana jihadi. Yani wakati huo watu wanatoka wanakwenda kwenye jihadi, na tunafahamu ubora wake. Ukifa wewe ni shahidi moja kwa moja, uoshwi wala usaliwi, wewe ni peponi. Anakuja anamuomba Mtume, ya Rasulallah, nahitaji kwenda kwenye jihadi. Faqala, Mtume akasema kumwambia huyu mtu, ahayun walidak, je, wazazi wako wawili wako hai? Qala naam, akasema ndio, wazazi wangu wawili wako hai ya Rasulallah. Qala, akasema Mtume, fafihima fajahid, katika hawa wazazi wako wawili nenda ukapigane jihadi kwao. Maana yake usiende kwenye jihadi, nenda jihadi iko nyumbani katika wazazi wako wawili. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 5972, Muslim kaipokea kwa nambari 2549. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari kwenye kitabu hicho 15. Waljihadu fil walidaini wa birruhuma, na kupigana jihadi kwa wazazi wako wawili na kuwafanyia wema, yakunu bikhidmatihima, kwanza inakuwa ni kwa kuwahudumia, walinfaki alaihima, na kuwalisha na kuwavisha na kuweka wazazi wako wawili kwenye makazi yaliyokuwa bora, wa taatihima fil ma'ruf, na kuwatii wazazi wako wawili katika yale mema ya kumridhisha Allah jalla fi ula, Wa mukhatabatihima biadabin wa lutfin, na kuzungumza na wazazi wako wawili kwa adabu, kwa heshima na kwa upole. Wa ihsani suhbatihima, na kuishi nao kwa wema wazazi wako wawili. Wa qadai hawaijihima, na kutekeleza haja zao ambazo wanazihitaji kwao kama wewe mtoto wao. Faqadauha muqaddamun ala qadai hawaiji al-abnai wazawjati wal asdiqa, kuwatekelezea haja wazazi wawili zinatangulizwa kwanza kuliko kumtekelezea haja yake mkeo, wanao na marafiki zako. Leo ni wangapi tuna wazazi wawili wamelala njaa, wanakuvutia simu, kijana wetu leo hatuna kitu, tunalala njaa, tuokoe wazazi wako. Lakini wewe unamwambia baba, wallahi sina kitu mfukoni, wakati kule wanao wanakula, mke wako anakula, lakini wazazi wako hutaki kujua wanalala njaa. Mzazi ambaye alikuwa kama hakuna chakula ndani ya nyumba, anaenda kwa jirani, anakwenda kukuombea chakula cha kukutosha wewe. Yeye na mke wake wanalala njaa wakiwa na furaha kwa sababu mtoto ameshiba. Lakini swali liko hapa, je, sasa hivi mimi na wewe tunapambana wazazi wetu wasilale njaa? Tunapambana wazazi wetu wasikose furaha? Tunapambana kupata radhi za wazazi wawili, kwa sababu katika hali ya uzee na utu uzima, hapa ndipo panapatikaniwa ihsan, na hapa ndio kuna mlango wa pepo. Ndugu zangu katika imani, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala takul lahuma uffi wala tanharhuma. Angalia, Allah ili jambo amelihusisha katika uzee, wote wawili au mmoja wanapofika kwenye hali ya utu uzima, usijaribu kuwaambia wazazi wako uf, neno dogo la kuwaudhi au kuwatolea ukali na kuwakemea wazazi wawili. Ni wangapi tumewapiga wazazi wetu? Ni wangapi tumewatukana wazazi wetu? Ni wangapi tumewatolea maneno machafu wazazi wetu? Mtu anamwambia baba yake, wewe baba, kwa nini hukutaka kunishauri kama mimi nataka kuzaliwa kwenye familia hii ya kimaskini mpaka umekwenda kunizaa? Ngoja na wewe kabla hujamzaa mwanao aje atake ushauri kwako kama anataka kuzaliwa na wewe. Hii ndiyo hali ambayo tupo nayo kwenye majumba yetu. Wazazi wamedharauliwa, wazazi hawana thamani katika maisha yetu. Mtu yuko radhi baada ya kupata kazi, na alikuwa anaishi na baba na mama kwenye nyumba, anachokitafuta baba ndicho anachokula, lakini baada ya kupata kazi tu anaona wazazi wake hawana thamani katika uso wake. Anamwambia baba, nimekuwa mwanao, nahitaji kwenda kujitegemea. Anahama na baba anamkubalia, akiona mwanawe mashaallah amejitambua, amejijua. Kumbe kijana anatengeneza jambo la kumkimbia mzazi wake. Kijana anatengeneza jambo la kuwatenga wazazi wake, kwa sababu akiwa na kazi ndani ya nyumba atakuwa hana upenyo wa kutokea. Mzazi leo amekosa, mwanangu we, leo mambo yangu mabaya, vipi uko asemaje? Kama kipo itabidi afanye nini? Awajibike. Lakini ikiwa yuko mbali na yeye, ndiyo pale akimpigia simu anamwambia baba, sina chochote, lakini mfukoni anayasema hayo yuko na 10,000. Subhana al-Malik al-Quddus. Ndugu zangu katika imani, swala yako unayoiswali hii, kama hakuna jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili, wewe jihisabu anta finnar, wewe ni motoni tu.
Swala yako unayoiswali, kama una uwezo huangalii na kuwahudumia wazazi wako wawili, anta fi nar, we motoni. Haya si yangu, ni ya nani? Ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema watu watatu hawaingii wapi? Peponi. Wa kwanza akamtaja ni yupi? Yule ambaye atakuwa ni mwenye kuteta na kugombana na wazazi wake wawili. Ikhwata liiman, ihtiqaru lwalidain, kuwadharau wazazi wawili ni sehemu ya mtu aliyeghafilika, ni sehemu ya mtu aliyejisahau katika dunia hii. Bado hutuba yangu inaendelea. Allah atupe afya na wakati, tutakuja kuitekeleza tena hutuba hii ili tuweze kuikamilisha.